Mwili wa msichana kutoka Takaungu, kaunti ya Kilifi, aliyefariki Qatar na kuchelewa kuletwa nyumbani kwa ajili ya mazishi kutokana na matatizo ya kimipango, hatimaye umeletwa Kilifi hivi leo.
Imekuwa safari ambayo imetugharimu ama imetuchukua takriban mwezi mmoja na wiki 3 ama miezi miwili kupungua siku 3 pekee kabla mafanikio haya kuweza kutufikia. Changamoto zilizokuwepo ni kwamba huyu kwa wakati huo hakuwa na sponsor ama hakuwa na boss, alikuwa ametengana na boss kwa sababu ya kukosana kimidomo na akajitoa nje ili kufanya kazi za kibinafsi.
Baada ya Coco FM kuangazia tukio hilo, mfadhili alipatikana na kulipia gharama zote za kusafirisha mwili huo hadi Nairobi.
Sisi wenyewe tukawa tumeingilia upande wa nauli na clearance pale JKIA, na kiukweli imeenda almost 61,201 shilling kutoka Nairobi mpaka hapa, ambayo ni nauli ya has na pamoja na clearance ya pale Jomo Kenyatta International Airport. Mwanzoni ilikuwa imesemekana ni 450,000, lakini yeye akasema atafuatilia ajue kama ni vipi. Kiukweli hatuwezi kujua kwamba amelipa pesa ngapi kwa sababu yeye amesimamia kipande wake, amenunua ile box na pia akalipia ile nauli ya ndege.
Washiriki wa familia wamehifadhi mwili wa mpendwa wao katika ufuo wa hospitali kuu ya Kilifi wakiendelea na mipango ya mazishi.
Mimi nashukuru kutoka alipofariki hata kufikia saa hii, kwa vile nimepata mtoto wangu. Wale walioshughulika, Mungu awabariki.
Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
Coco FM, ladhayapwani.